Twendeni kwa waamuzi. Kuna incidents zisizopungua 9 mpaka 10 zinazohusisha mechi za Simba ambazo watu wamecomplain kama ambavyo wanavyocomplain katika mechi nyingine, na ndugu yangu hasa atazitaja baadhi. Hatuna shida na lile neno tulolizoea la kusadikika, waamuzi nao ni binadamu, hatuna shida, lakini hiyo humanity iwe both sides. Huku juzi umeona kuna afisa wao mmoja ametamka kwamba waamuzi waliofungiwa kwenye mechi za Yanga wanafika si watatu si wangapi, katamka kweli. Referee wa mechi na Namungo kafanya makosa, kaadhibiwa, na ndio reference ni mechi na Namungo. Wakikaa katika kuhalalisha kitu fulani, watu wao wanachukulia mechi na Namungo, wanasahau kuna incidents, na atazitaja hapa hasa zaidi ya 9 mpaka 10. Referee wa Namungo kachukuliwa hatua. Hawa wa matukio mengine ambao atayataja ndugu yangu, mmesikia amechukuliwa, amerudi nyumbani sasa anaangalia marudio ya yule jambo, anasema nini, bado kidogo nipige simu chini. Yes, unamnyima huyu points 3 ambazo alideserve kwa maamuzi ya referee. Timu nyingine mfululizo katika mechi mbili maamuzi yake yameleta utata mkubwa mkubwa. Goli la juzi utata ambao mkubwa na kila mtu ameona. Mechi ile na Prisons, penalty ile kila mtu ameona kilichotokea. Lakini hata hatua jamani, ile ndio ishapita vile vile. Ile mechi na Prison ndio ishapita. Labda hivi leo mimi nishasema utakuwa kuna kitu na ukifanya hatua hapa tutachukua hatua huyu na tutachukua hatua mimi na Bumbuli na nani na nani, kubalance. Anayekosea adhibiwe tu. Wajibu wetu sisi kukumbusha, hatu complain about referees. Tunawakumbusha hii ni klabu ya mpira, ina watu. Hii klabu inashabikiwa na watu, wana mioyo. Hatutaki tuwafikishe mahali ambapo waone viongozi wa klabu yetu, klabu yao inafanywa sio haki, au sisi tumekaa kimya. Hatuwezi kubali, hatuwezi, mimi siwezi kwamba klabu yani haki haitendeki alafu nakaa kimya. Kwa nini ni msemaji wa klabu hii? Singeenda kusemea dogoli.